Wana wivu na Yesu.
Majirani muache kuwa na wivu,
Majirani kwangu binafsi,
Mwanzo wanakukubali kama wewe Yesu.
leo nitakwambia ukweli. Labda huyu mwenye amekuja, umeona huyu amekuja, kuna sababu. Lakini wengi wengi huwa wanafikiria sijui yenye wananena, lakini najua yote yenye wao wananinena. Majirani wengi huwa wanasema hivi, ashikwe.
Sababu?
Ndio huwa wanataka kujua. Sasa leo nawauliza majirani, mkinisikia kwa huu ujumbe leo, ninawaulizeni. Kwanza hata kuna mwingine tu alinatoka tu hapa hapa tu. Siku moja maskari wamekuja hapa. Tuko tu hapa nje na anasema kwenda huko. Yaani akajisahau. Na sijawahi kosana na yeye. Hata huyu anataka kuuawa tu. Na yani hata nikashangaa Andrea, nikasema, "Hey, kwani mimi nimekosea nini watu?" Eh? Sasa majirani hawa wote mimi nawapenda, lakini wengi wao hawanitaki. Hata ningekuwa nilinunua hapa shamba, huenda wangenihamisha.
Sasa
Hati kwa ajili naomba. Inaonekana wana mambo yenye wenyewe wanajua labda huwa nikiomba inaharibiwa. Ndio hawanitaki.
sababu kubwa ya wengi wa majirani zako kutokutaka ni kama gani? Wewe najua unajua unaona kila kitu.
Kitu ambacho najua wana wivu na Yesu. Ujumbe ambao nawapea, siku inakuja wataona tu lakini wao hawatakula. Bakhabonekho bisa yani khebabole, lakini bosi bakhalieta. Na bibala libakha bikhoyela kumukate. Mataifa yatakuwa yanafurahia huo mkate wa uzima, lakini wao hawatakula. Watakaokula hawa ambao wamejaliwa siri na Mungu peke yao.
Babaka amesema majirani wengi hawampendi. Kwa nini?
hawampendi na hawamtakii.
Kwa nini?
Unajua nabii kwa waheshimiwe,
Ni ukweli.
si jawabu ushalipata.
Sasa wewe uko na ujumbe gani kwao?
Majirani muache kuwa na wivu, mufate zile sheria ambazo Yesu anafunza. Yesu anawafunza mbadilike, lakini mmefanya mioyo yenu kuwa migumu. Muache kufanya mioyo yenu kuwa migumu ili mpate kuurithi ufalme wa mbinguni kupitia kwa kufata maandiko ambayo Yesu anafunza. Yes.
Kwangu wacha niseme ni jirani, sijawahi ona anaongea anagombana na majirani hapa. Ni mtu anapenda wenzake. Yeah. Sisi tunasema tumpende, hana shida, kanisa yake ni mzuri. Sijawahi ona hapa ati kuna mama amekuja hapa amekatalia hapa. Yeah. Hapa hii ni kanisa, kila mtu anakuja hapa kushiriki na anaenda kwake.
Siku inakuja wataona tu lakini wao hawatakula. Bakhabonekho bisa yani khebabole, lakini bosi bakhalieta. Na bibala libakha bikhoyela kumukate. Mataifa yatakuwa yanafurahia huo mkate wa uzima, lakini wao hawatakula. Watakaokula hawa ambao wamejaliwa siri na Mungu peke yao.